Naam, karibu sasa kwenye Kapu la Uchumi ambapo kundi la vijana kutoka kijiji cha Lumakanda Township, kaunti ndogo ya Lugari, linalojumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu na wenzao waliohitimu kutoka vyuo hivyo limeanza kushiriki kilimo biashara kama njia moja ya kukwepa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Huyo hapa Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na mwenyekiti wa kundi hilo la Tropical Spring Youth Group Kilindoni Imbwenya, kundi lao lenye wanachama 40 linajihusisha na ufugaji wa samaki, lengo kuu la kundi hili likiwa kuwakumbatia vijana waliokuwa wameanza kupotoka kimaadili.
Mambo ambayo vijana walikuwa wameanza kujihusisha ndani kama kubugia pombe sana sana pombe haramu, nikawa mmoja ambayo nilikuwa na ile jukumu la kuweza kuwaleta pamoja na tukaweza kutengeneza hiki kikundi, malengo yake ikiwa sana sana kujitosa kwa nyanja za ukulima. Tuliweza kuanza na vijana 20 na hao vijana 20 tukaanza nao kwa kutengeneza fish ponds na tukaanza kuweka samaki, na ingawaje kipato kilikuwa kidogo, tuliweza kwa kujenga ponds na then tukabuy samaki wale wadogo ambao ni fingerlings tukaweka kwa pond, na tukaenda pale na tukaweza kuhusisha vijana wengi zaidi kujiingia katika mradi, na hapo ndio tukaweza kufikia idadi ya vijana 40.
Mwenyekiti huyu anasema kutokana na mapato ya mradi huo wameweza kuupanua zaidi, huku kila mwanachama akiwa na kidimbwi cha samaki na pia kuanzisha miradi mingine kama vile ufugaji wa nyuki na kilimo cha mboga.
Kona tena ni vizuri pia tuongeze miradi ingine ya kilimo kama ukulima wa nyuki. Hapo kwa ukulima wa nyuki ndio tukaona kuna faida tele ambayo imetusaidia kwa kukua kwetu, na hapo ndipo tukaona sasa kila kijana ni wakati wa kuweza kujitegemea mwenyewe kwa kujifanyia miradi zake nyumbani. So kila kijana kwa kikundi chetu ambao ni vijana 40 wote wana fish pond manyumbani kwao na wote wanafuga samaki, na baadhi ya wale wenye wanaweza kuweka nyuki wamefuga wale nyuki, na asali tunakusanya kwa pamoja na tunafikisha kwa soko kwa pamoja.
Tumeweza kuunda mizinga tano tano kila mmoja, ambapo inakuwa faida kwa sisi kama vijana. Area yetu itakuwa ita benefit kupata kwa ile mazao ya asali.
Bwana Imbwenya anasema kupitia mradi huo baadhi ya wanachama ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu wameweza kujilipia karo na wanaendeleza masomo yao bila changamoto za karo.
Sasa mzigo wa karo umepungua kwa sababu tukiweza kuzalisha hivyo samaki, mwanafunzi mwenyewe anaweza jisimamia kidogo, alafu pia mzazi hana ile mzigo mzito wa kuweza kufanya nini, kulipa ile karo. So mzazi unapata mwanafunzi anatoa nusu, mzazi anatoa nusu, na anaenda shule anamaliza masomo yake.
Aidha, kikundi hiki kinadai kupata changamoto ya kupata mbegu nzuri ya samaki, bei ghali ya chakula cha samaki na uhaba wa soko la samaki na asali.
Changamoto ya kwanza inaanza na mambo na mbegu za samaki na sehemu ambazo tunapata samaki zenye hazijafikia hadhi ya kuwekwa kwa ajili ya biashara. Wale samaki ukishawaweka hawafikii ile kiwango yenye inazaliwa kwa wakati.
Another challenge as a group we are facing is the cost of feeds. The cost of feeds is so high. It takes almost 70% of your profit. And so that is one thing that's hindering us to do what you are supposed to do better.
Changamoto katika nini ya kuunda mradi wa nyuki ni kupata market, ready market, alafu pia kama county ama serikali kuu inaweza ingilia hapo kati, at least watutafutie kitu kama company ambapo tutakuwa tunapeleka huko asali kwa wingi mara moja, inachukuliwa hivyo mara moja, kuliko sisi wenye tunaenda tunauza locally. Kwa upande wa biashara tulikuwa changamoto.
Wametoa wito kwa serikali na wahisani kuwasaidia ili waweze kuimarisha kilimo hicho hata zaidi, huku wakitoa wito kwa vijana wengine kukumbatia kilimo biashara.
Tuna himizo langu ni kwamba vijana wote, kama uko pale nyumbani, jiunge katika kikundi, utapata manufaa kutoka kwa hiyo kikundi.
Kwa tuna ombi moja, either kwa serikali ama a non-governmental institution, watu wa chip in watusaidie in terms of chakula ya samaki and market.
To encourage women, especially young women, we look at aquaculture as an activity for men when it's not the truth. And aquaculture is the most economic activity that young women can engage through and have something at the end of the day. And this group, I find it to be the best thing that I've ever done or I've ever joined, because it is helping me and empowering me as a group So as a woman, I'm being encouraged to do the activity of aquaculture and beekeeping. I have nothing to fear.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.